باب ليس للنساء وسط الطريق, mlango unaobainisha ya kwamba hawana ruhusa wanawake kutembea katikati ya barabara. Katikati ya barabara wanatembea wasiokuwa wao. Wao wana sehemu yao katika barabara wamewekewa na sharia. An Abi Usaid, imepokelewa kutoka kwa Abu Usaid Al-Ansari radhiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah, kwamba hakika yeye Abu Usaid alimsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama yakul, akisema, wa huwa kharijun min almasjidi, akiwa yuko nje ya msikiti. Fakhtalata ar-rijalu ma'a an-nisa'i fi at-tariq, wakachanganyikana wanaume pamoja na wanawake njiani. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama linisa'in, akasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama kuambia wanawake, istaakhirna, subirini na muwe nyuma ya wanaume. Istaakhirna, subirini, cheleweni, muwe nyuma ya wanaume. Fa innahu laysa lakunna, kwani hakika hamna ruhusa nyinyi, an tahquqna at-tariqa, an tahquqna at-tariqa, kupita katikati ya njia. Laysa lakunna an tahquqna at-tariq, lafdhatu ikhbarin, lakini muradi wake az-zajru, Mtume anakemea. Ni mithili anatoa habari hapa, anasema hamna nyinyi kupita katikati ya njia, kama neno la kutoa habari, lakini muradi wake azajru, Mtume anakemea kuwakemea wanawake, anakemea suala la wanawake kutangamana na wanaume katika kutembea. Wakawa wanapigana vibega, wanapigana vikumbo, mwanamke na wanaume amechavanyikamana nao kwenye barabara. Katikati ya barabara ni sehemu ya wanaume wanaipita, ama kwa wanawake ni wajibu kwa wao wapite pembezoni mwa barabara, pembezoni mwa barabara, ili wasije wakatangamana na wanaume na wakagusana wagusana. Alaikunna bihafati at-tariq, alaikunna hii ni ismu ya fi'li amri, lazimianeni nyinyi bihafati at-tariqi, pembezoni mwa barabara. Lazimianeni na kutembea katika barabara pembezoni mwake, kulieni mwake na kushotoni mwake. Fakanat almar'atu, akawa mwanamke wa Kiislamu kipindi kile kwa kuyashikilia mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, taltasiqu biljidari, ana ugusa ukuta, akitembea anagusanisha mwili wake na ukuta au mavazi yake na ukuta, ana amba na ukuta. Hata inna thawbaha, mpaka hakika huwa nguo yake aliyoivaa kama ni jalbab, la yataallaqu biljidari, inagusa ukutani, min lusuqiha bihi, kwa kule kugusisha mwili wake na ukuta, lengo kwamba aiache njia ya katikati, kwamba ile ni mapito ya wanaume. Hadithi hii daraja lake ni hasan. Akhrajahu Abu Daud, ameipokea al-Imam Abu Daud na ameihasanisha al-Allama al-Albani katika silsila al-ahadith as-sahiha nambari 856. Maana ya an tahquqna at-tariq huwa an tarkabunna huqqaha wa huwa wasatuha, huqqaha au hiqqaha, wa dhamma ya ha na kwa kasra, hiqqaha. An tahquqna ay an tarkabunna huqqaha, hamna nyinyi haki ya kuipita hiyo njia katikati yake. Huqa ni wasat, katikati yake, hilo si la kwenu.
Nyinyi lazimianeni na pembizo za barabara. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kama ilivyokuja kwenye kitabu chake Al-Istiqama, jildi wa kwanza, ukurasa wa 361, ananukuu maneno ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, anasema qala Ali radhiyallahu anhu, amesema Ali Allah amridhie, ma yagharu ahadukum an yuzahima imra'atahu al'uluj bimankibiha, yani fi suq. Kwa nini asiwe na wivu mmoja wenu nyinyi? An yuzahima imra'atahu al'uluj, mke wa mmoja wenu akawa yuzahimu imra'atahu al'uluj, yani al'uluj, uluj ni wingi wa neno ilj. Ilj ni ar-rajul shadid, mtu mgumu mkali, shadid ghalidh. Lakini pia likatumika neno la al-ilj, wingi wake uluj, kwa ar-rajul min al-kuffar al-ajam, mtu katika makafiri wa Kiajemi, kafiri la Kiajemi wakawa wanaliita al-ilj, ikiwa wengi al-uluj. Kwa nini mmoja wenu asipatwe na wivu pale kumuona mke wake tuzahimu al-uluj, kwa maana yuko katikati ya wanaume kwenye barabara, anasongamana barabarani na makafiri, hata kama ni masokoni, hapati na wivu mmoja wenu kwenye mazingira hayo? Haya alikuwa akisema Ali bin Abi Talib. Yani wewe hupati na wivu mke wako yuko masokoni, mara kapiga vikumbo na huyu, mara kaguswa na huyu bega, mara kafanya kadha, hupati na wivu wewe? Yani haya mambo alikuwa akisema Ali zama zile. Alisema kadhalika Sheikh al-Islam, lamma qadima al-muhajiruna al-Madina, na walipofika muhajirina Madina, kana al-uzzabu, walikuwa wale vijana wasiooa ambao hawana wake, yanziluna daran ma'rufa, wanashukia katika mashukio yenye kueleweka yaliyojipambanua na mashukio ya watu wenye wake zao. Fala yanzilu al-uzzabu baina al-mutaahilina, hawashukii mauzzab ambao hawajaoa makapera, hawashukii katika mashukio ya watu wenye wake zao. Wana sehemu zao, wana vyumba vyao, wana majengo yao, hawachanganyikani na watu waliooa. Hali ya almuhajirina walipohamia Madina. Anasema Ibn Taymiyyah, wa hadha kulluhu, na haya yote haya, lianna ikhtilata ahad as-sinfayn bil akhar sababu alfitna, ni kwa sababu kutangamana na kuchanganyika moja ya makundi haya mawili, waliooa na wasiooa, ndiyo sababu inayopelekea kupatikana kwa fitna. Farrijalu idha ikhtalatu bin nisa kana bimanzilati ikhtilati an-nari wal hatab, jana wa kiume wakichanganyikana na wanawake huwa ni katika manzila ya kuchanganyikana moto na kuni. Haya ameyataja Ibn Taymiyyah katika Al-Istiqama. Mahali shahidi katika haya maneno ya Ali bin Abi Talib, hapatwi na wivu mmoja wenu mke wake akawa amechanganyikana na al-uluj, anapigana vibega huko masokoni. Haya yote yanapatikana kwa sababu wanawake wameshindwa kupita katika mapito yao waliowekewa na sharia.